Maalum niwaambie ni heshima kwa jamii ya watu wenye ualbino kuona kwamba wako watu ambao wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi bila kujali hali zao. Mimi rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Abdallah Possi. Yeye ni albino. Ni balozi. Yuko Berlin, German. Balozi wa Tanzania pale German. Mwanasheria mbobezi sana huyu jamaa. Lakini kaka yake nadhani au mdogo wake kama sikosei alikuwa wakili mkuu wa serikali. Naye ni mwenye albinism. Ni msomi naye mbobezi wa sheria, PhD holder. Wako wanasiasa wengi, wako madaktari wengi, wako mainjinia wengi. Siku moja nilikuwa napita pale Morocco pale. Morocco, kituo cha Morocco stand. Nikamkuta mtu mmoja mwenye albinism, nikamwambia driver park gari. Nikamwambia kashuka nitie yule bwana. Nikamwambia hebu ingia kwenye gari. Wewe kwa nini unaomba? Ah, mimi sina kazi. Wewe una ujuzi gani? Akaambia nina ujuzi 1 2 3. Nikamwambia nikikusaidia ili utafanikisha malengo yako? Akanambia yes. Ah, nikamwambia sawa. Nikamwambia dereva basi chukua namba yake uwasiliane naye. Yule bwana hana namba ya simu. Nikamwambia basi dereva kesho muelekeze wapi aje. Baada ya siku mbili yule mtu tunamsaidia, haikunipendeza sana. Dereva wangu akaniambia karudi tena bwana anaomba. Nikaona bana wakati mwingine unafanya kile unachoweza, baadaye unamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi inanikera sana swala kuomba kwa sababu tu ya ulemavu wako. Wengine wazima kabisa wanaomba, lakini wengine kwa sababu tu kapata mguu umeumia au ukafanya hivi au ukawa albino, basi anaona fursa ni kuomba. Hatuwezi kwa jamii hiyo. Hicho kitu kinanikwaza sana, hatuwezi kwa jamii hata kidogo. Hakuna hata sababu moja ya kufanya uombe kwa sababu umeumbwa albino au umeumbwa una ulemavu wowote, haiwezekani. Jamii ya watu wenye kupenda kuombaomba ni jamii ya watu waliokosa ustaarabu. Wako watu ambao wana ulemavu mkubwa kuliko hata ualbino na wanafanya shughuli za kujipatia kipato. Kwa hiyo mimi kama nilivyoandika kwenye mitandao yangu, wito wangu ni kuwaomba wenzangu wasikubali kuwa wanyonge eti kwa sababu wewe ni albino. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe huoni vizuri. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe una ulemavu wa mguu au mkono. Never.